Zamani kilimo kilikuwa kinamfeva mtu kuweza kupata vyakula ambavyo vina virutubisho halisia. Enzi za zamani wazee wetu walikuwa wakihifadhi vyakula kupitia moshi, kuhifadhi vyakula kupitia kukausha, lakini kwa sasa hivi ni tofauti kabisa. Sasa hivi vyakula vyetu tunahifadhi kwa kutumia dawa ili kuzuia wadudu kushambulia vile vyakula. Kwa zile dawa zinakuwa zina athari kubwa sana, tunakuwa tunakula vyakula ambavyo havina virutubisho kwetu, tunakula imradi kuweza kushiba. Kwa ni kitu ambacho kimekuwa kikihatarisha afya zetu kwa kiasi kikubwa sana. Ukija kuangalia kwa karne na sasa hivi saratani zinakuwa kwa kasi zaidi tofauti na kipindi cha nyuma. Nguvu za kiume upungufu wake umekuwa ni mkubwa zaidi tofauti na kipindi cha nyuma. Changamoto za uzazi kwa wanawake zimekuwa kwa kasi zaidi tofauti na kipindi cha nyuma. Hiyo ni kutokana pia na mfumo wa maisha, kwamba mfumo wa maisha wa vyakula tunavyokula haviepukiki. Hata ukiniambia kuwa unakula vyakula vya asili, hata mchicha wenyewe pia leo hii unalimwa kwa wiki moja unakuwa umetumia kemikali, kitu ambacho enzi za nyuma kilikuwa hakipo kabisa. Mchicha wenyewe ulikuwa unalimwa aidha kwa mbolea ya mavi ya ng'ombe au mavi ya kuku, lakini kwa sasa hivi ni dawa ndio inafanya kazi. Yaani sasa hivi kemikali imekuwa kwa asilimia 99 kwenye maisha yetu kuliko asilia yenyewe tunayohitaji. Kwa hatuko salama, hivyo virutubisho kwako vinakuwa kama vina ulazima sana kuweza kuvipata kuliko unavyotarajia. Afya yako ni uwekezaji wako.